Mimi kutoka nizaliwa zaidi ya miaka 30 sasa, ng'ombe zetu tumekuwa nazo zina nyamba nyamba na zinakuwa na afya. Hii Bill Gates juzi amepatia Ruto hapa aje andunge ng'ombe zetu ati zina nyamba nyamba. Kwani ng'ombe ikinyamba ina shida gani? Mr. Speaker, Ruto ni kama amefail.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Mimi kwa majina naitwa Mukaria John. I am the senior most politician in this parliament. Mr. Speaker, Waswahili wanasema kifo cha nyani kikifika miti yote hufanya nini? Hii ni kifo ya William Samoei Ruto, ameanza jana. Mr. Speaker, Mutahi Kagwe alikuwa kwa Ministry ya Health wakati alikuwa anatuambia if you treat COVID normally it will treat you abnormally. Kiambi Gitura alikuwa ni chairman wa KEMSA. Wakati pesa yetu imepotea, walituuzia mpaka barakoa. Barakoa tulikuwa tupewe bure, wakaanza kutuuzia shilingi 20 20 na 10 10. Mr. Speaker, ile kitu Ruto amefanya ni kuruka mkojo akakanyanga mavi. Sababu hauwezi tuambia kwa vile wameenda wakakaa na Uhuru wakapanga, patia Kabogo, patia Kiambi Gitura, patia Lee Kinyanjui, patia Nderitu Muriithi, patia huyu mwingine Mutahi Kagwe, ati watu wa mlima sasa watatulia, watarudi upande ya William Ruto. Hiyo ni ndoto ya mchana. Mr. Speaker, hii imedhihirisha wazi ya kwamba hata kuondolewa kwa Rigathi Gachagua, ndugu yetu Uhuru Muigai Kenyatta alichangia. Na watu wa mlima, mimi nikiwa nimetoka mlimani, na hii kitu tulikiangalia kwa ndani, sisi si watu wa kununuliwa ati tumepewa ministry turudi pande hiyo. Mlima uliyeyuka ukaondoka kwa William Ruto. Mr. Speaker, na mimi nilisema hapa, kiongozi wetu wa mlima, wacha Uhuru Kenyatta, kiongozi wetu wa mlima ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hata kama aliondolewa kama deputy president. Mr. Speaker, ukiangalia watu wote wamepewa. Sasa mlimani tuko na zaidi ya minister 11, 12. Na bado tunapiga kelele sababu kiliyofanya sisi tuchague hii serikali ya William Ruto sio kupewa maminista wengi katika mlima. Tulipatia serikali ya William Ruto aweze kufanyia Wakenya wote kazi bila wizi. Mr. Speaker, juzi umeona William Ruto, yeye ndio end of all ministries in Kenya. Yeye ndio rais, yeye ndio PS wa ministry na yeye ndio CS wa ministry. Mr. Speaker, juzi William Ruto ametuambia ng'ombe zetu zindungwa kwa vile zina nyamba nyamba. Na hii ndawa tunajua ya kwamba imeletwa Kenya hii na jamaa anaitwa Bill Gates. Ndiye ametoa hii ndawa ije kufanyiwa test hapa Kenya. Mimi kutoka nizaliwa zaidi ya miaka 30 sasa, ng'ombe zetu tumekuwa nazo zina nyamba nyamba na zinakuwa na afya. Hii Bill Gates juzi amepatia Ruto hapa aje andunge ng'ombe zetu ati zina nyamba nyamba. Kwani ng'ombe ikinyamba ina shida gani? Mr. Speaker, Ruto ni kama amefail. Sababu yeye alitaka kuongoza hii nchi kama mtu mmoja bila kuhusisha watu wengine.
Mr. Speaker, mimi nataka kusema namna hii. William Ruto amepeleka Murkomen kwa Minister of Interior. Murkomen juzi ndiye ametuonyesha akiwa minister wa transport, akatuonyesha saa ya milioni 10, ya kwamba mimi navaa saa ya milioni 10. Hapa amempeleka Murkomen, anajua bunduki kweli? Hii ndio shida tuliyoko na hii serikali ya William Ruto. Unapatia mtu kazi ya ile kitu hajasomea. Wewe unachukua Kabogo unampatia ICT, jameni. Kabogo kando na ile simu yake anajua kuoperate. Kuna kitu kingine? Mr. Speaker, it's like hii serikali imefail. Na kusema ule ukweli, mimi nawahakikishia kutoka jana watu wa mlima wamekataana na William Ruto na yaliyofanywa wakiwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Sisi watu wa mlima tuko nyuma ya Rigathi Gachagua. Mahali Gachagua atatuambia twende, hapo ndio tutaenda. Hakuna maneno mengine. Na mimi nawaambia ukweli, msindanganywe ati sasa watu wa mlima wameletwa karibu, wataregesha kura kwa William Ruto. Watu wa mlima si watu wa kununuliwa na peni mbili. Kabogo akipewa minister, mimi sijapata. Ruto alitembea Kenya hii akituambia hii serikali ni ya bottom up, ni ya mama mboga, ni ya bodaboda na ni ya mwalimu wa kawaida. Sasa Mutahi Kagwe ni bodaboda. Mutahi Kabogo ni mzee wa soko, ni mama mboga. Mr. Speaker, hii serikali imetufail terribly na hatutaiunga mkono watu wa mlima, hata akipeana nani, hatutaiunga mkono kama watu wa mlima. Watu wa mlima wameswipe kura yao, wamepeleka kwa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Na mimi nasema hivyo with an authority, sababu najua Gachagua juzi alikuwa hapo akatuambia sisi tutalipa deni ya Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka vile alisaidia Emilio Mwai Kibaki akatengeneza serikali. Na hiyo serikali ya Kalonzo Musyoka na Emilio Mwai Kibaki ndio imeleta maendeleo makubwa kuliko marais wote Kenya hii. Wakati wa Kalonzo na Kibaki ndio tumeona Galana Kulalu, mahindi yanalimwa sahihi. Wakati ya Kalonzo Musyoka ndio hao vijana wetu wamepata pikipiki. Sasa wanalipa ushuru wa 2.6 billion kila siku ya petroli. Wakati wa Kalonzo na Kibaki ndio tumeona hii barabara ya ghorofa imetengenezwa na SGR. Na sisi tunataka Kalonzo Musyoka, sababu najua Kalonzo akiingia kwa serikali hata kubali serikali ifanye kazi, ifanye ile tunaita local what? Hii kufanya biashara na mabenki. Domestic borrowing. Ataachia wananchi kama mimi niombe loan kwa benki, nifanye biashara, nilipe ushuru kwa serikali. Mr. Speaker, mimi namalizia nikisema namna hii. Wakati umefika wa kubadilisha hii uongozi ya William Samoei Ruto. Mimi nilimpigia kura na sikujua kama atapeleka Kenya vile ameipeleka sasa hivi. Wakati umefika wa kubadilisha William Ruto na rijimu yake pamoja na Uhuru Kenyatta. Mr. Speaker, namalizia nikisema Mugara muue, lakini haki yake afanye nini? Kalonzo mnamuita muoga, Kalonzo mnamuita nani? Lakini Emilio Mwai Kibaki alichukua kiti akiwa kama Kalonzo, alikuwa ni muoga. Wao ukiona tu William Ruto amekataliwa na viongozi wa kanisa, viongozi wa msikitini kama akina profesa na wa Gen Z, we Ruto unaona atapitia wapi? Hana njia ya kupita. Kwa hivyo mimi namalizia nikiwaambia mjipange 2027, msipoteze kura yenu, pelekeni kwa Mheshimiwa Stephen Kalonzo. Asanteni sana na Mungu awabariki.